Idara ya Kilimo na Mifugo katika kaunti ya Narok imewataka wakazi eneo la Endonyorasha, Narok Magharibi kusitisha usafirishaji wa mifugo ili kuwawezesha maafisa wa afya kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa kimeta. Waziri wa Kilimo na Mifugo Joyce Keshe amesema kuwa usafirishaji wa mifugo utakubaliwa baada ya mifugo wote katika kijiji hicho na viunga vyake watakaopata chanjo. Keshe amehakikisha umma kuwa kaunti hiyo imeweka mikakati ya kudhibiti msambao wa kimeta. Takriban chanjo 70,000 tayari zimetolewa kwa mifugo. Aidha, wakazi wametahadharishwa dhidi ya kula wanyama ambao hawajakaguliwa. Watu wawili wamefariki eneo hilo kutokana na ugonjwa wa kimeta.
Tuko na mpangilio South na West ya kuhakikisha kwamba tuko pamoja na madaktari wa hospitali, tunafanya kazi pamoja na watu wa environment, jambo ambalo linaitwa One Health. So tunasaidiana kwa magonjwa kama anthrax, rabies, brucella na zingine ambazo zinaweza kudhuru binadamu.
Tunaenda sasa kuvaccinate hiyo ng'ombe yote, mbuzi na kondoo, mifugo yote, sana sana kwa hii hotspot areas ndo tunaanza kwenda kuanza. Gavana wetu ametupatia directive, tuna liaise na Kupas ama KEVEVAPI waweze kutupatia hizo madawa. Tuna target around almost 70,000 doses ya kuweza kusaidia wananchi as a mitigating strategy.